Shalom shalom. Ninawasalimia wote wanafunzi wangu katika madhabahu hizi za Nabii Eliya, mafundisho ya Nabii Eliya na madhabahu ya Nabii Eliya. Nawasalimia wote wanafunzi wangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mwenyezi Mungu kwa wale Waislamu iwe nanyi popote pale mlipo. Nimefurahi na mshukuru Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ambaye amenipa neema leo nizungumze nanyi kwa namna ya video juu ya hali ya darasa letu ambavyo inavyoendelea. Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 15 na mstari wa 16, nyakati za mwisho Mungu Mwenyezi ataruhusu vita kati ya watoto wake, kwa maana taifa la Israel na watoto wa Shetani wanaitwa Gogu. Tutaingia vitani kupigana kabla ya ujio wa pili wa mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja kutawala dunia kwa zaidi ya miaka 1000. Wanafunzi wa Yesu Kristo, wa Kristo ambao nimefundisha kwamba wao ndio Israel. Yaani Israel ni Wakristo duniani. Na wale wanaokana imani ya Yesu ni Kristo, Wayahudi na wafuasi wao, Gogu wao, tutaingia vitani kupigana. Hii vita kwa upande wa Israel, kwa upande wa Wakristo kutakuwepo na mashahidi wawili. Kwa hiyo kutakuwepo na namna ya kimwili ya vita vitakavyopiganwa kimwili na vita vitakavyopiganwa kiroho. Vita vya kimwili vitaongozwa na shahidi mwenye roho ya Musa. Katika mashahidi wale wawili waliozungumzwa na Bwana wetu Yesu Kristo, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 3. Kwa hiyo shahidi wa kwanza atakuwa ana roho ya Musa. Kwa hiyo itashuka roho ya Musa ya mapambano dhidi ya mafarao wa dunia hii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Itafanyika Mashariki ya Kati. Hawa watakwenda kupigana na Gogu ambao wametengeneza taifa la Israel ili hapa feki ambalo wanadai wao ni Wayahudi wakati ni sinagogi la Shetani. Imeanzishwa mwaka 1948. Liko pale Jerusalem. Saizi wanataka kuvunja msikiti wa Aksa ili wajenge hekalu la tatu. Roho ya Musa itakuwa ndani ya mataifa makubwa mawili, taifa moja la Kikristo na taifa moja la Kiislamu, zitaungana. Nimewafundisha kuhusu Afghanistan pamoja na Russia. Hawa atakuja kuibuka shahidi wa pili kule, atakayeongoza kundi litakalokwenda kukataa au hawata submit kwenye New World Order. Hawatakuja kusujudu kwa Israel hata siku moja. Hawatasujudu kwa Marekani wala hawatasujudu kwa NATO. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo shughuli imeshaanza kule. Kwa hiyo kifuatacho ni Urusi kwenda kuungana na Afghanistan na Irani tayari wameshaungana, wakatae mpango wa Yahudi wanaokataa imani kwamba waweze kutawala dunia. Upande mwingine utakuwepo ni upande wa shahidi mwingine anaye na roho ya Eliya. Shahidi huyu atatokea katika taifa la Tanzania kueneza injili ya ufalme wa Mungu duniani kama alivyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu shahidi atawafundisha namna ya upatikanaji wa ufalme wa Mungu, ambalo litakuwa ni taifa ambalo watu wote duniani watakaosikiliza injili ya ufalme wa Mungu wataelekea katika hilo taifa. Hawa watakuwa wanapigana katika namna za kiroho, kupigana vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vita vyetu sisi ni vya ulimwengu wa roho juu ya falme za giza na mapepo wachafu. Hiyo technology na hiyo skill na huo ujuzi uko kwangu mimi na Eliya. Mimi ndo nayeongoza hiyo mission. Sasa ninachotaka kuambia wanafunzi wangu, mimi kwenu ni baba. Wewe unapokuwa katika roho, katika madhabahu hii, usinichukulie kama mchungaji, usinichukulie kama shekhe, usinichukulie kama mwalimu, nichukulie kama baba yako. Ukiwa tayari kusikiliza na kutii na kunyenyekea kwenye mafundisho haya kama baba na mtoto, Utaingia katika ufalme wa Mungu, utatawala na Bwana wetu Yesu Kristo. Duniani kuna two only way, kuna namna mbili tu zitakazokufanya kuweza kupata urithi wa milele. Usipokuwa kwa Eliya, uwe kwa shahidi wa pili ambaye ana roho ya Musa. Hali ya dunia inakoelekea, you are going to choose. Tunatakiwa kuungana na Nabii Eliya, sisi tulioko huku, kumdhihirisha Mungu kwa kupambana na Gogu. Hakuna mtu yoyote atakaye kwenda mawinguni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mtu hata mmoja atakuja Yesu aje aishie mawinguni akupeleke, hapana. Huu ni wakati wa kupigana kama Daudi alivyopigana na Goliati, kama Musa alivyopigana na Farao, ili Mungu wa Ibrahim ajulikane katika dunia hii, kama alivyosema katika kitabu cha Ezekiel 38 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana huduma ya Nabii Eliya hii uliopo ndani ya madhabahu hii ni huduma pekee ambayo ina mafundisho pekee yanayohitaji mtu mwenye kutumia akili na kusikiliza. Kwa hiyo niwasihi sana mnyenyekee, mtii, mtoe michango yenu kuhudumia huduma hii. Uko vitani, tuko vitani, Waisraeli, wa Kristo, tuko vitani na Gogu. Hakikisha unasikia na kujiunga na Nabii Eliya ili upate uzima wa milele. Nje ya hapo unaenda kupigwa chapa ya 66, maradhi na milipuko ya maradhi yote, mabalaa yote ya dunia yatakuangukia tu, na mvinyo wa ghadhabu ya Mungu unakuja. Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 12. Mungu awatie nguvu. Muwe na Mungu awatie nguvu muweze kutii na kufuata mafundisho haya. Amen.